Utapata mitihani na maneno lazima atakukuta yani.
Kweli.
Yeah, huo ni mtu mzima ambaye amenieleza hivyo, nikaona anachozungumza ni kitu kinaeleweka yani, cut off. Hata Mungu anaona Fulu. Tunasema tusiwadharau wazazi, but pia anajua, anaelewa yani ni kitu gani ambacho umepitia mpaka sasa hivi. Na bila hiyo video mimi nimeiona by the way, ulivyonitafuta pale, unaona nilikuandikia kuna nini pale chini, si unakumbuka? Yani niko busy, nikaanza kutafuta, nikakumbana hiyo kitu pap, nikasema hapa kuna mtihani hapa. Mpaka unakuja kuzungumza, mimi naamini kwamba ni tayari yeye ndio amekuprovoke. Na haya mambo yote ulikuwa umeakalia kimya muda mrefu, lakini umekuja kuyazungumza kwa online kwa sababu yangeletwa kama fimbo ya kukuharibia, kukuchafua mbele za watu. So umeamua kujianika na kuongea ukweli wa mambo. So sioni chochote tena ambacho wataleta kukuangusha wewe. Nothing. Kwa hapo, congratulations. Siku zote Waswahili wanasema adui unaimuweza usimwachie Mungu. Sijui kama umenielewa hapo. Yaani
Unajua, nilikuwa najua atakuja kufanya kitu kama hiyo.
aha.
Unaona, ingawaje sikuangi ile, sijui nakuambiaje, juu hata huyu dadangu si mzuri sana. Kuna vitu akisikia kutoka kwa mama ataniambia na kuna vitu atanyamazia. Alikuwa ashaniambia mama anajipanga, atashika video, atakuaibisha. Na unaona ameweka jina yake ati Fulu Fulu. Yaani mi sijui chochote, mi niko tu biashara zangu nafanya usafi yangu. Na nadhani ni hii wakati nilipanda hapa nikakuwa naelezea watu story, ukaniuliza mambo na passport kuraruriwa. Ni kama wali record.
Nakumbuka.
Sasa ni kama yeye amepata na hiyo recording after nimemnyamazia. Mimi niliwanyamazia nikasema sitarudi huko tena. Juu kila siku ni maneno.
Which is in reality ni kitu ambacho kilitokea. Why
Hakutaka niseme.
ndugu wa damu yako ambaye unamsaidia ghafla bin vu umepata mitihani au labda unataka kusafiri achukue pasipoti yako aichane? Malengo ilikuwa ni nini? Kama kweli ninyi ni ndugu, ni kuangamia, wanataka hawataki usonge mbele. Nimesikia hiyo video akisema una madola, pesa imejaa, simu moja na 150 nyingine namna gani? So nikaona sasa kumbe unataka huyu abaki kuwa broke ili yani wewe yani
Hapana. Hizi simu wanaongelelea ni hizi iPhone. Yenye nililetewa na yenye nilibaiwa huku. Akaanza kucomplain hata simu yangu ina kamera nzuri, akaanza tu hizo, yani unamwangalia unasema kweli ni rika yako. Juu hata simu anatumia bado mimi ndo nilimnunulia hiyo simu.
Wow.
Sasa anasema niuze simu nimpe pesa ama sijui, sijaelewa. Akajenge.
We just cut off drama zitaendelea kuwa drama, but as long as mengi tumeyajua sasa, ambayo tungebaki kusema Fulu huyu mmoja, hapana, haiwezekani. Fulu haiwezekani. But umejitoa kimasomaso kuongea kitu ambacho kinakuumiza. Sababu hapo nafikiri kuanzia leo utalala usingizi, imagine. Sababu kuna kitu kilikuwa kinakukereketa moyo, leo kimekutoka yani. Na usiwahi fikiria na mambo mengi haya, mambo ya kupiga simu na kuweka wa mtu mwingine wa pembeni, labda naongea na mume wako na vitu gani, wacha.
Hawa watu wamenihangaisha. Hawa watu
Hata marafiki wengine yani, usiwahi fanya kitu kama hicho yani.
niliacha.
Siku zote ni kufanya ubaya, sio mtu wa mbali, si adui yako ambao unamchukia, ni mtu ambao unakula naye, unacheka naye. So
Hawa wamenihangaisha sana. Ijaanza saa hii. Huwa naambia followers wangu wengine saa ingine nikiwapea advice. Unajua si tuko watatu, lakini kila mtu ana baba yake. Kila mtu ana baba yake. Sister yangu ako na baba yake, ndugu yangu mkubwa mwenye hata ongeangi na mamangu bado ako na baba yake, mimi niko na baba yangu. Lakini ile chuki mamangu anakuanga ameniwekea sijawahi muelewa kabisa. Unajua mkienda kuongea mahali ionekane ule ni mama, yeye atasikizwa, wewe utasikizwa. Watasema ule ni mama alikuzaa, anajua kitu anasema, inabidi watu uumie.
Sinakumbuka hata ile unakumbuka ule ugomvi tuliingia 2020, ilikuwa 2023 nafikiri, ule ugomvi wako na Peter Kioi.
Nimeteseka. Yeah.
Naelewa behind the tent ni kitu gani kwa kinaendelea pale. So nikaa najiuliza, unapita mambo mengi sana, lakini Allah akufanyie wepesi.
Sana.
Ooh, my darling, thank you.
Makosa imetokea tu mwanaume nimekuwa naye.
Thank you.
Sistangu aliniambia mamangu anatakanga huyu mwanaume akinipea 10,000 nimpe 5 ama hata 8, nibaki na 2.
Thank you, Angel.
Yeah, ukisikiza hiyo video vizuri, kama wewe ni mtu mwenye umekoma, utasikia ako na machungu, ameongea mambo mengi sana.
Ndo maana nataka nichukue muda, ndo muda wangu ndo nimeingia, nataka niingie kwenye chai kidogo, then nikufuatishe pale, nisikie pale ulipoanzia one by one, one by one. Kuna vitu nataka nijifunze hapo, then nisikilize na hiyo recording ya mama ambayo nimeisikia akizungumza, kuna kitu nitapata hapo yani. But mi nasema pole sana, wewe ni mwanamke shujaa, mwanamke ambaye haukuona kimasomaso kujitoa, hukuangalia watu watazungumza vipi, tunamzungumzia mama yako. Sema si ndio tunashangaa, huu kweli ni mama yako mzazi, kutokana na uzito wa mambo ambayo anakufanyia.
Ni mamangu BK, na mamangu pia ananiendea mpaka dadangu aniambie. Niliama kutoka Mombasa, nilikuwa nakaa Mombasa, nikakuja Nairobi, hakupenda. Akaenda pahali na dadangu akajua huyu mdogo, nikama ilimkwaza. Akaniambia mama amekwenda pale fulani kukufanyia hivi na hivi. Mi kaniuma, nikamwenda nikamuuliza imefikaje aje mpaka ikue hivyo. Si ungeniuliza, ungeniongelesha tu. Akaniambia nimekuendea, utafanya nini? Huyo anapanda gari mpaka afike Burundi akitafuta wanga.
Wow.
Niko hivi mdogo, nimefika hii mwaka niko. Najua Mungu halali. Hii maisha niko si mzuri sana, lakini nimejaribu. Yeye alianza kitambo, imefikisha wapi hiyo uwanga?
Wow.
Hii nyumba anaoneshana ati hapa ndo nakaa. Ako na nyumba pale Makongeni iko vacant, iko na vitu vyake ndani.
Hiyo account ambayo anaitumia TikTok kwanza tumuondoe. Na inabidi tuiondoe.
Anajiita mamake. Ukisearch mamake alafu Fulufulu. Search tu mamake venye nimesema. Sijui sijui hiyo ni @fulufulu, anajiita hivyo.
Watu
Hakuna kitu hajaniambia. Nimemshangaa sana. BOSSKHAN, venye nimekuambia si tuko watoto watatu. Kila mtu na baba yake, na mtanisamea. Huyu bradhangu mkubwa alichukuliwa na watu wa baba yao. Walimchukua asiende naye. Sasa mimi ndo nikakuwa ni kama niko na ile first born. Nimegrow na mamangu nikimwona na wanaume tofauti, mpaka mmoja akafanikiwa kunibaka. Siongeangi na sijaimkalisha chini nikamuuliza. Na hakunibaka nikiwa mdogo.
Kwenye recording ipo.
Alinibaka nikiwa mkubwa.
Nimeisikia.
Na sijui nikiwa class 5. Mamangu akakuja, yeye amenikuja kunirescue, kunisaidia. Tukaenda mpaka tukaandikisha polisi. Wiki kuisha akatoa ile kesi akamrudia mume wake.
Wow.
Nimemaliza form 4, niko hapo kwake. Tena kuna mwanaume mwingine, yani wamekuwa wengi, wengi ni mwingine tena. Nikamwambia nimepita mama, si unipeleke hata shule basi, hata kaa nikusomea hata cherehani jamani.
Mungu ni mweza juu ya kila kitu.
Alikataa. Akachukua pesa akamnunulia mwanaume wake pikipiki. Huyu mwanaume tena tumelala na dadangu hapo kwa dabodeka. Na sijui nilistuka napata amesimama hapo anatuangalia sehemu ya nyuma matako. Mimi nikangoja kukucha, naenda nakalisha mamangu chini namwambia iko hivi na hivi, nimempata guy. Nilifanya makosa sana kumwambia. Alinipakia vitu zangu.
Hapana.
Akaniambia nitoke na muharibia ndoa. Toka, utaniharibia ndoa yangu. Sina shangazi, sina mjomba, naolewa.
Wow.
Baadaye akanitafuta nikarudi. Sikukaa sana, ndiye aliniweka jela. Mimi hata sinanga good conduct.
Nimerekodi hiyo kitu yote.
Aliniweka jela.
Yeah, yaani nimerekodi hiyo kitu yote, ndo nataka niipitie one by one, namna ulivyoenda jela ukiwa na huyo umri mdogo, afu mama ndo anakupeleka. Mama ambaye
Sikukuwa hata na kitambulisho. Aliniweka jela, nikavaa hiyo kunguru white black. Na unajua ukiingia pale wale wenye kesi kesi hapo wanajuanga hata kesi gani umeingia. Najua maskari jela huwa wanawaambia. Mtu tu alikuwa anakuja ananiuliza, uko sure ni mama yako? Ni kipi kikubwa ulifanya mpaka ufikie hapa? Lakini haina shida. Mpaka wa leo hii hao watu hawajai nipenda. Lazima nikienda pale nikuwe na kitu kidogo. Sasa juzi nilikuwa hapo, ilikuwa birthday ya mtoto wangu. Hakuwa anasikia vizuri, alikuwa amerushwa vitu vingine vya kienyeji. Amekata keki shule imebaki mingi, keki. Walimu walikula mpaka wakachana na mimi sipendi hizo makeki. Sasa nilibeba nikawapelekea keki. Kufika huko akaniambia Yesu nibai hata nini, mimi ndo huyo kwa club. Tena nimebeba karatasi, nikamnunulia pombe. Nikamnunulia pombe kweli kweli.
Nikamwachia hapo. Sasa kuna mtu nataka kwenda tu mahali local hata mimi ni binadamu wa kawaida jamani. Nachoka. Ndo jamaa fulani alikuwa tu hapo around akaniambia anaenda wapi? Saidi ya Kifaru. Nikamwambia si unaweza nipeleke ni drop hapo. Sikutaka huyu mtu anibebe bure. Nikamnunulia chupa mbili. Huyu mtu kesho yake akakuja akaambia mamangu, msichana wako si mbaya. Ana roho chafu jamani, alinibea chupa mbili. Ako na roho safi. Mamangu acha asikie hivyo akasirike. Nakaa kwenye mabati na nyeshewa. Anachafua meza usiku mzima.
Tunakumbuka ulikuwa unambembeleza kwenye stories, ulikuwa unambembeleza ahame pale na nyumba nyingine by the way haishi pale.
Hata juzi ndio akinitusi nilimwambia nimtafutie nyumba nyingine ya 15K. Na bado ako na nyumba pale Makongeni iko vacant, haina mtu, ya mawe.
Wow.
Haina mtu.
Wow.
Imagine, sijui nilikosea wapi huyo mama kabisa. Sijui kwa nini.
So na haya mambo anakuletea wewe peke yako au ni na kwa ndugu yako pia anamtreat the same?
Haya, hata kama dadangu kuna vile akikosea, kuna vile huwa anaingiliwa, yangu ni sana. Ule pia anatukanango, ndio maana anang'ang'ana saa hii. Juzi tulikuwa tunamshughulikia apate passport. Ati ya amelia sana anataka kwenda Saudi. Hataki kukaa hapa. Mama anakutusi matusi kubwa kubwa ya sehemu yako nyeti, vile umepanua, umepanua na watu wamejaa hapo wanasikiza. Yaani sijui hata niseme nini.
Anyway, Fulu pole sana. Mimi
Amemuongelelea sana sio video, ameongelelea sana mume wangu. Sijui kama anamtakanga, mimi sijui ndasema aje sasa. Juu nikiwa na ule baba mtoto wangu mwenye alinizalisha hakuwahi kuwa na hizo vitu.
hata kama
Juu yule alikuwa tu asla kujivurutia mkokoteni yake aende. Lakini vile nilipata huyu mwanaume kikwazo ilianzia hapo. Paka venye alinipeleka tu vacation juzi kwenda Mombasa, aki ameongea, mamangu ako na machungu hapa. Hiyo siku nilienda kwake kupeleka mtoi wangu akaone ni nani kazini yake, hapo ndo alianzia. Hapo ndo alianzia. Alinitusi. Mpaka nikamwambia isifikie hapa. Nilibeba tu mtu bia mbili ya 700. Na niliwacha hapa nimekununulia nikakuachia yako ya mfuko jamani. Mamangu nifanye nini? Yaani nimefika mahali mpaka hata nikienda mahali pazuri siwezi nikapiga picha maana akiambiwa.
Hapendi maendeleo yako, sababu kama kweli ana uwezo kwenye ile recording nimesikia anakuambia eti unatembea na simu ya 150,000, 150,000. Ina maana anataka ukae na kabambe au what.
Ananisuta. Nikitoka hapo anakaa na wasichana rika yangu ambao wamenizidi kidogo, ananiongea.
Wow.
Aki amenihangaisha.
Hapendi mafanikio.
Kila wakati vile sasa amefanya hivi, anataka tena niamke hapa na pesa yangu kidogo tena niende nimbembeleze, nimpigie magoti. Aki huyu mama, kama niliwahi kukosea, nisamee juu ai umenifanya kichwa imeniuma.
Wow. Mama kama upo hapa.
Umenifanyia mambo mengi na nyamazianga hapa. Na nyamaza tu nasema labda mwisho wa siku utabadilika.
Najua
Wapi?
enemy of progress.
Huyu mama aki BOSSKHAN na matusi.
Umekapitia mimi, yani kuna watu hata ambao wengine wamekuja kwa live yako wakatoroka, yani kwa namna, yani wamesikia uchungu zaidi, nikaambia no, wacha Fulu azungumze, yani wacha ongee mtoke, kwa sababu asipoiongea wakaja wakaiongea watu wengine itakuwa baya zaidi, yani bora iongee mtoke, yani sababu
Yaani ananiendea mpaka dadangu ananiambia hata chupi yako ilichukuliwa pahali fulani, wamechinjia kuku, wamekufunga, utateseka huko Mombasa utarudi. Na mara ya kwanza nilirudi kama sijiwezi. Sasa kama anataka kuniweka wazimu, mama niweke tu wazimu. Ubaki na mtoto wangu umlee. Sijakukosea. Nashangaa sana pesa yangu yenye labda nimemnunulia mtu chupa mbili inakufanya fanyaje unakuwa na hiyo machungu kiasi hicho? Unaongea mambo mingi sababu ya chupa mbili. Kila wakati ni kunilaani, unashinda ukinimanipulate. Ndakulaani, ndakulaani. Ni nini hujafanya? Mpaka unanipea pressure nifanye vitu kama kunyongesha, mimi nikupee pesa. Na kuachia mpaka mtoto nikadange huko. Mbona hujaifanyia sister yangu mdogo vitu kama hizo? Huyu mama amenichokesha BOSSKHAN. Haikuwa ifikia hapa, nimevumilia sana. Na mtu hawezi jua, ananyamazanga tu. Watu wananiambia tunaonanga mkicheka naye, ndo tucheke naye tufanye tena video. Nimemlipa for real. Ndamwekea pesa.
Video na mama ni lazima.
Mnaona anavaanga mpaka mawig. Nikinunua yangu namnunulia juu atakasirika.
Akiwa mama amenichokesha, sina nguvu, nasikia tu kichwa inaniuma kweli kweli. Kila saa ni kunitishia, nitakujengea video, sasa umejenga, ni magani utafanya kubwa?
Na anafanya ni kama ni pesa sana anapata kwenye hiyo biashara yake, anapata pesa.
Anapata, na hata akishikwa na mapolisi mimi ndo napigiwanga simu nitoe pesa. Ile yake mimi nilikuwa Bosskhan hapo penye mamangu hapo anauzia, mimi ndo nilikuwa nauzia hapo, akanitoa. Na hapa na jina la babangu akanitoa. Sijui venye alifanya fanya, akanitoa. Nilikuwa nikienda nikiongea nikimwambia siniachie tu kazi yangu.
Ndindindi.
Watu wanasema ni mamako, ni mkuu, ni mzee, usibishane naye. Naye Mungu ni nani? Pale nasonga mbele pia Mungu anajaribu kunifungulia mlango. Yaani kama mimi ndo black sheep kwetu, lakini ni Mungu aniachiliangi hivyo sana. Sikosi yangu kadogo na mtoto wangu. Tena hii tena inawakuwaza.
Ni tatizo kwao.
Nifanyaje mimi? Mimi binadamu tu.
Wanatamani kukuona kule ulipokuwa mwanzo. Ah, nani tena huyu? Cindy naye. Jamani, nitamwaga chai kweli leo? Ah,
Sana.
nitakuacha na Cindy muda si mrefu.
Nadhani nakudanganya.
Cindy, habari yako client?
Acha nikuonyeshe
Nasikia hiyo story tu nalia.
Oh,
Nimekuwatch almost 2 hours. Pole sana mama.
mimi wacha nikwambie tena kitu kingine Bosskhan. Mamangu amezoea kunilinganisha na watu. Ataenda nje kwa page ya Cindy apate pale Cindy amenunua gari, ataniuliza mbona sijanunua. Na mkidhani na wadanganya, ana downloading hadi ma video, nitakuonyesha. Hii ni WhatsApp.
ya Trisha hiyo.
Huu ni mamangu mom. Huu ni Trisha.
Yeah.
Nilipata amenitumia hii video, sikuwa nimeiona, kufika huko pale yako akaniuliza. Kwani wasichana wanatoa wapi pesa pale wewe huwezi toa?
Yes.
Nini wanafanya ni wewe huwezi fanya? Si ufanye. Imagine. Imagine. Yaani hataki kujua wewe ndio
Huyo
Ona, kitu yenye ufanye kwanza, enda DNA na yeye
ukaenda ya matako.
eh?
kama unaweza kubali.
Si hata siwezi.
Cindy DNA. Cindy, Cindy una wazimu. Eti unaenda DNA.
Waende DNA lawyer.
Wewe unahisi sio mama yake, ni mama yake.
Mbona mfanyie hivyo for real?
Amenihangaisha.
Mbona DNA? Aki ni jambazi huyo client wangu huyu.
Hapa si mahali pa kucheka Bosskhan. Mimi hiyo ni advice yangu tu. Waende tu DNA ajue kama ni mamake ama ni muokota.
DNA iliyopo hapa ni fulu a cut off kila mtu. No communication, change number, hama unapoishi hapo wasipajue, hata mfanyakazi wa ndani usihame naye kama unaye hapo, ama katafute mwingine huko na maisha yataanza upya. Ni hiyo ndio DNA ambayo tunaitaka, mimi kwa upande wangu mimi. That's it. Na Mungu atakuonekania. Mungu siku zote hajawahi kumfanya mtu akalia baadaye asicheke. Baada ya dhiki ni faraja siku zote yani. Amini usiamini. Mungu hajawahi kumpa mlemavu ulemavu akashindwa kumpa namna ya kutembea, lazima atajivuruta tu. So there is a reason why haya yote umeyapitia, na mbele na huko mbeleni ni kuzuri zaidi. Fulu hama, cut off everyone.
Hata ama aje, itabidi msaidie guys. Si ndio hana do ama Fulu uko na pesa ya kuama? Haki mtu anaji-explain tu almost 3-4 hours. Na hata mfikiri msaidie jamani. Mimi tangu niangalie hiyo kitu, saidieni.
Mimi nakwambia huyo mama
Saidieni Fulu ahame tu hapo tu. Please. Kama mna
Mtandao mambo mengi. Sasa huyu mama aliwezaje kuingia TikTok na kujirekodi?
ameji-explain mwenye ako na sense tu anaweza sikia kitu Fulu anasema.
Kujirekodi namna hii.
ako TikTok, kazi yake ni kuscroll Bosskhan, scroll Cindy, alafu sasa akuja niambie mbona Cindy ako hivi, mbona Mimi niko na rafiki yangu alishikwa na ukimwi, nikimuona mimi sitashikwa na ukimwi nifurahishe mama.
Too much.
We huyo hata umfanyie nini? Na wasaidianga. Sasa nimesikia ati na wanunulianga unga moja. Yaani ukimwangalia hivi unakasirika haki.
Na huyo bwanako mfiche kama bangi.
Guys.
Kama kuna namba ya aina yoyote iliwahi kubaki kwenye simu zao, hakikisha kabla hujawa cut off, unahakikisha hawatawahi kumpata mahali popote,
We.
sababu mwisho wa siku hata Namna unavyomweleza matatizo yako ya familia yako, mwanaume atakuchoka Fulu. Ndio kwanza umempata Mungu amekuonekania, atakuchoka. Yeah. Anyway,
Amenifikishia kitu sana. Mi kichwa tu inaniuma, nimechoka. Yule alikuwa amesema nilikuwa nimejiandaa.
I know.
Alisema niambia sister yangu vitu zingine akimwambia zinanifikianga.
Nakuru guys.
Paka anasema kwa hiyo video ile 40,000 tulimpea jipa lilienda. Yaani huyo mama.
Nimerekodi kila kitu, ndio maana nataka nipate muda sasa niichambue nikiwa peke yangu, nijue inakavuka. Sababu haiwezekani unampatia mtu 40K alafu anakuambia hajui imeenda wapi. Au 40K sio pesa kwenda barabarani na kuokota tu from nowhere. Eti sijui nimeitumia vipi, eti ana madola, eti achukue auze hivi, auze alete yani Subhanal Malik. Yani anatamani kile kilichokuwa cha mume wako ukiuze umpee amalize nyumba. Mwisho wa siku uachike. Ukifika kwake akufukuze, urudi kule chini. Ina maana anachokiona anachokitaka kwako wewe ni
Watu wanasema usome namba yako.
0715 47 58 14.
Yeah.
Nikitoka huko ndo akuja ajenge hii video, nilikuwa nimewanyamazia. Nilikuwa nimewanyamazia. Nilisema na
Namba ndio hiyo hapo mbona pop up. Hiyo ndio namba yake mbona.
wanyamazia, nilifanya makosa. Wameona nimewanyamazia.
Yote ambayo kumsaidia.
Alafu sister yangu, mamangu akakuwa anamsaidia apate passport, akaona sija chip in. Hizo zote wakakasirika. Yaani wamenihangaisha. Na, yaani mimi ni yule mtu ndo niseme kitu ndo nikuje niongee, imenifinya, nimeinyamazia miaka nyingi. Nishaenda hadi kwa akanilipia.
Umemaliza ile chakula?
Mimi nakuelewa. We. Anyway, sasa mimi ndo nimeingia sasa hivi. Unajua umeingia muda mrefu. Nimeingia sasa hivi. So program namna kwa nimepangilia mambo yangu. So nataka niingie hapo pia nitakufikia. Nifikie hiyo story yako ilipoanzia mpaka hapo ilipoishia kwa pale ambapo nimechukua, then nijue namna kunavyoenda yani. So mimi nakutakia tu endelea kuwa mgumu kama mawe. Baada ya dhiki ni faraja. Mungu alipokutoa Fulu ni mbali mpaka hapo ulipo. Kama ukuweza kujitoa uhai kipindi hicho, hauwezi kujitoa uhai sasa hivi yani. Kwa ajili ya mwanadamu ambaye ukifa utaingia kaburi lako, naye akifa ataingia kaburi lako, kaburi lake. Fight kwa ajili ya mtoto wako. Hiyo ndo familia uliokuwa nayo hapo. Sikia huyu mwingine eti leta mama hapa.
Itabidi
Haki mna mali. Eti na mama pia akuje hapa. Mama akuje hapa tena. Hiyo ni familia yao, wanajuana wao kwa wao. Mambo mimi niingilie mambo ya mama inakuwaje tena? Ukimwangalia tu mama kuna kitu hakiko sawa tu kwake yani. Sio mtu
hata ukienda tu kwa hiyo video usikize. Ameongea uchafu yote.
kuna kitu uchafu sana yani.
Hey. Mpaka nikashindwa kwani nilimfanyia nini hiyo kubwa hivyo ndo aende Farida Nyegesa aende ani address hivyo.
Eti mbona eti nimeshangaa nasema eti mzungu alirudi na dola zake huko. Sasa hakutaka mzungu wa dunia. Kimama wewe.
Hapana Bosskhan, hii wakati yenye nimehamishwa na wa movers waliniibia mpaka viatu za mtoto. Walifungua fungua vibeti zangu. Hata hii pete wangepata wangechukua.
Imagine.
Yaani
Ni kubaya Fulu. Anyway, mimi nawaacha sijui nawaacha na Cindy, nataka nipeleke huu mtaratara kwanza vizuri yani. Unajua kunavyoenda yani, kwa sababu nyinyi mmeingia muda mrefu. Mimi na
Pastor Kanyari amejoin.
amekuja maombi au?
Nimeona Kanyari, kumbe anasikizanga.
Kuna mdaku kumliko yeye. Pasta ni mdaku. Anakunywa chai za kila aina. Sasa aliniambia Bosskhan, chai yako inachoma. Inachoma mpaka mapepo.
Aki Kanyari wewe. So Fulu, allow me sasa ni ukija huku utanikuta tu naendelea na focus kwanza na hii nijue kunaendaje. Utakuta kwanza na hii kesi yako pia niko nayo yani. Yeah. Tena mimi nakutakia kila la kheri wallah. Mungu akujaze kheri, akulinde wewe na mtoto wako zaidi yani. Nimesikia mahali mpaka unasema unataka kujitoa uhai na mtoto. Hiyo ilikuwa mbaya zaidi. Usiwahi fikiria hivyo. Maisha ni ya Mungu. Mwenye firimbi ya mwisho ya maisha yako. Mungu akifanya hivi, ikipigwa hiyo, unaondoka kwa sababu ni ahadi yake imetimia. Usifanye hivyo kwa ajili ya mtu mwingine, hata kama ni mama, si ndugu yani. Don't do that. Please. Please. Ni vile mimi siwezi kuongea hapa. But Fulu, mambo ambayo umeyapitia, kuna wengine pia wamepitia zaidi na zaidi yani. But mwisho wa siku wanachukuaga historia yako kama fimbo ya kukuchapia baadaye yani. So kuna siri zingine ambazo binadamu unajikuta unaingia nazo kaburini yani. Zingine utafunguka, zingine unaondoka nazo.
Yeah, haikukuwa hata niongee sana, lakini juu kuna watu waelewi hiyo story, watakutoka huko kwa akaunti ya mamangu wakuje na matusi kwa akaunti yangu, na mi sitakubali hiyo ujinga.
Yeah. I know.
Wamenipitishia hell, mi sijali. Jali mwenye ataongea, sitaki kujua. Juu kama mwenye alinizaa akasikia uchungu wangu ajali, mi sijali.
Hapo umeshapata majibu sasa. Huko ndo kukomaa. Siku zote ukitaka kufocus maisha yako ni mazuri, usijali kile ambacho unakiongea huko nje. Tumia neno, si kawaida ya simba kujibizana na mbwa wanaobweka. Wacha watu wabweke, but usha cut off, unaendelea na maisha yako mengine. Utaishi kwa raha na amani yani. Mambo ni mengi huko nje.
Sawa majirani, acha tumsaidie sisi kaa tunaweza msaidia. Ahame hapo kwenye yako. Watu wanataka kumsaidia haki.
Sawa. Pia kwangu ikitokea nitamjulisha yani. Upande wangu huku yani. Yeah. Jina ya mama yake Kibe inaitwa mama yake Fululu. Si ndio?
Napo.
Yeah. Ukiandika tu mama yake then Fululu utamuona hapo yani. Haya Cindy, shukran. Na rafiki yangu tutaongea baadaye.
Sawa Bosskhan.
Haya. Shukran. We. Ooh, Abuju Buju, thank you. Thank you, my darling. Thank you so much. Appreciate you, appreciate you. Thank you. So sasa twende nalo sasa. Tunaanza. Oh, jamani jamani, tuanze za nyone. Appreciate you, my darling. I'm very grateful. Thank you so much. So tap tap the screen, guys. Tapuru tapuru tapuru, nipandishe the main account. Kama hujanifollow, make sure umenifollow haraka haraka guys, twende nalo. Sitaki kuongea kitu. Matusi nilotukanwa jana. Nimekoma. Aki wewe. Matusi ya kila rangi. Tatizo inakuwa ni nini lakini? Unajua sitaki kutaja jina. You know what I mean exactly. Matusi ya kila rangi. Sema siku hizi huwa sijali. Huwa sijali na focus. Haya, nitafute green screen niingie kwenye mood. Mwiti kwanza, Mwiti nilipe gift yangu maanina. Galaxy yangu uliniambia nitume wapi ile? Mbona hujanirudishia Galaxy yangu Mwiti? Una kazi ya kufly fly. Na urichaji tukutane Disemba kwa birthday yangu. Kichwa kaa pongolo. Ndio maana mnapigana vita huko.
Za uchawi ambao haupo. Lakini mpasuka macho wewe. Aki, naomba kufocus sasa guys, naomba kufocus, sitaki kuingia kwenye mood kidogo, huyo namchokoza.
Simba nimelipata do
Tapuni guys.
Omi mwenzenu to
Tapu.
nitawacho
Ukimpata hapo ana scroll ndo akuchambe sasa.
Huwezi mpiga ama ni laani?
Mimi siwezi mpiga, heri tu nimuondokee. Sina hata hiyo nguvu. Mungu atampiga.
Guys, mi naweza mpiga hadi mamangu ananijua. Ni venye mamangu siwezi mpiga jua amenishinda na nguvu.
Hao wameshikana tu nao. Watapigana wenyewe kwa wenyewe.
Guys, mamangu amenishinda na nguvu, siwezi mpiga mimi. Ni venye amenishinda na ni Mluya. Huyu mama ya Fulu anataka viboko. Lakini hawezi kukulazimisha ati kwa nini hauna gari, sijui nini, unakaa nani. Pesa hivyo jamani. Ati mi hadi venye mamangu alisikia na nyonga.
Huyu wangu anakupea motisha, nyonga umpe pesa.
Aliye
Si pia mimi nimewahi nyonga tu nikaanikwa na akapelekea. Unadhani anashtuka? Ananiambia bora pesa, nyonga. Nataka pesa. Sai, I'm choosing myself from
Chache katika huu mtandao. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwanza mnaendeleaje? Mko salama? Lazima niwasalimie. Nilikuwa sijawasalimia muda wote, mambo yamekuwa ni mengi. Tap tap the screen and share the live. Sasa maana kufa. Kunazidi kuchangamka, kunazidi kuchangamka. Kwa majina naitwa Jenerali Otis Jabondo, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, gusa unase, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, nite Mr. Kamau, yote ni majina yangu, bila kusahau Onsare, yote ni majina yangu. Kama unabisha jipige mawe. Makofi kwangu tafadhali, bila kusubiri kupigiwa makofi. Lazima nijipigie makofi kwa sababu wengi waliokuwepo hapo wanakuwa katika hii dunia jipe furaha. Katika hii dunia jipe kile ambacho unastahili, usisubiri watu wakufanyie, jifanyie. Makofi kwangu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Poleni sana kwa kuwachelewesha, naomba ni focus haraka haraka. Mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby, ukipenda mwite kinyongi wa zamani, malaya wa kizamani, mwite Mama Haria aka Mama Mansion, aamua kufunguka zaidi namna Rachel Otuoma anapenda wanaume wembamba kuliko wanaume wanene zaidi. But kwa maoni yake yeye kama kinyongi wa zamani, anadai kwamba mwanaume ambaye yupo na huyo aitwaye Rachel Otuoma kwamba si bwana ambaye anamfaa kwenye maisha yake. Kuna maoni ya malaya wa kizamani aka the client, tuweze kumsikiliza ana maoni gani. Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Yeah, like ile mapenzi yao waeke nini after wamekulana. Ile time wako wamekulana ndo wako walikuwa so walikuwa very perfect.
Rachel anataka mtu mnono.
Sasa ndio imewekwa private.
Usikuwe mtu mkonde kama yeye, mtu kama the Don King.
Yeah. Kama Don the King. Ama tumpea Banji, ama tupe Rachel Banji. Si Banji ni mnono.
Banji ni mdogo.
Banji ni mdogo.
Abanji na venye nini nilipatana na yeye, Abanji akikulalia sana kumaliza.
Sasa au watoto shida yao ni gani? Yewe jana nilikuambia uniweke hii kitu. Wacha tu rudi kwa hii nyumba. Utaenda kwa huyo ana mwenye ulimpatia mimba.
Ai.
Nilikuambia niweke hii, hajaniwekea.
Hey.
Ibro dhira ana manimio ichino.
Eh?
Kwa hivyo huyo brother yako alipatia ule mbochi mimba.
Hey.
Sio, mbocha
Na si nilikwambia hata tukiwa Dono hiyo kulala pamoja. Wananini wanakulana. Si nilikuwa nakwambia wanakulana, unaona na kuenjoy.
walikulana. Imagine mi nimepata message Mwiti kama namwambia kama mbocha naenda ati promise hautawahi niwacha. I love you
Hey.
Yeah.
so much.
Si nilikushow. Nilikwambiaje?
Sikia.
Nilikwambia.
Baada ya hapo majirani, mwanamke huyo aitwaye Cindy Mama Mansion aka Mama Haria kutoa ushauri kwa Recho Otuoma aka Jabondo na kumwambia kwamba mwanaume aliyokuwa naye hamfai, inabidi atafute mwanaume mwenye mwili mkubwa, mwanaume ambaye amenenepeana kama Dorin the Queen, ndiye ambaye wanaelewana. Mambo yalizidi kuwa mengi, mambo yakachemka zaidi pale ambapo majirani Recho Otuoma alipopigiwa sana simu na majirani, kipenzi cha watu, na kumuomba aweze kuomba samahani wananchi au vipenzi au majirani kwa kile alichokifanya, kwa kuwa katika kifungu namba 7 mstari wa 4 unasema unapokosea mtu katika nyakati za watu wengi lazima ujitokeze pia uombe samahani. Ndipo client wangu huyo aliniruka kiyesu Yesu kipetero petero na kunaambia kwamba nitafanya kwa muda wangu na hapo hapo nitaomba msamaha kampuni ambayo naifanyia kazi na sio watu. Hapo hapo ndipo nilipoishiwa nyege, nikaishiwa power, nikashindwa la kufanya. Comment section wakanibana, wakaniambia Bosskhan jiondoe, kaa pembeni, mambo ni mengi, masani machache. Woto woto nipeleke na kunavyoenda. Tapuru. Mambo yanazidi kuchemka, ndivyo kulivyoenda. Nikikimbia haraka sana. Cindy, mwanamke huyo Cindy pia aamua kujitambulisha na kusema kwa nini aliamua kumjibu Mwiti kwamba yeye anamwamini Mungu, haamini uchawi, kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao, kwenye masuala ya uganga. Fundi ni mmoja, ni Bolo peke yake. Fundi ni mmoja guys. Tumsikilize tena the client Mama Haria aweze kutueleza ni kitu gani kilitokea yani.
Only mi sahi naweza ongea tu na God na mimi peke yako. Naweza ongea tu na God. Watu wangapi? Wawili. I can only talk to God, but I know the powerness of Jesus Christ is better than everything in this world. Power of God. Mimi nalalanga hadi na Biblia. Nashinda kupray. Guys, andi singeonyesha watu nyumba yangu. I wish. I wish hata hakuna mtu angejua naishi upstairs.
Ndo hapo Mama Maharia, ukipenda mwite Madam Mansion, aliposema kwamba yeye amejikabidhi Mungu na Biblia ya hapa mtandaoni. Pia ikumbuke kwamba majirani, lile jina la kuku mweusi ameokoka, tumemuokoka na ameokoka na anampenda Yesu. Kwa hiyo popote mtakapomwona msimuhusishe na mambo ya uchawi. Aidha, ametueleza namna biashara yake ilikuwa ikilipa kipindi hicho. Ametueleza namna mia mia namba kwa bayo kuingiza cucumber na kijiko ndani ya kipochi manyoya ilikuwa ikimuingizia mamilioni na mamilioni ya pesa. Lakini kila akilala akiota akitamani kurudia biashara hiyo, anasema kwamba kuna majambazi wa Koinange wa Githurai wameingilia kati, watoto wa shepu shepu ambao wananyongesha kuliko alishia kanini. Kwa hiyo kwake biashara imeisha, lazima aendelee kutaputap. Cindy, chukua mic utueleze hao.
Na nikinyonga nilikuwa natengeneza 100,000 per day.
Ah.
Riambo tuku tuku tu.
Wallahi mbele ya Mungu, nyakwar tukutuku.
Lakini sasa ukirudi naye bado iko na pesa.
Ah, ah.
Hakuna. Nani atanunua na kila mtu ameona?
Sasa hakuna video wananunua, si ndio?
Hey.
Kila mtu ameona.
Ati sasa kila mtu Mtumba Malalenda Nigeria, nyota ikazima, so depression ikamkuta kwa no, alikuwa US, alikuwanga US.
Siku hizi aliharibu biashara.
Ah.
Kunyonga iko na pesa kama imekukubali.
Muombeni Mtumba man.
Guys, kunyonga ikikukubali, ukipanua hivi mpaka wamama wananunua. We unasema nini?
Wamama. Muna
Sasa mimi kuna siku nilikutumia 100 ukanitumia mioni.
Mpaka wamama wananunua.
ah.
Unajua watu walikuwa wanafanyaga hivyo, wana test ni ukweli ama ni uongo, na wewe unazidi kukua na pesa.
Ilikuwa ni
Ah. Kumbe mnanunuaga.
hata mimi nilikuwanga najua nadanganya, nikakutumia so ukanitumia.
Ah.
Nikaona ni ukweli, lakini saa hii inafanyika
Sasa imagine Nyakwar, kuna siku hizi wenye wanachukua hizo video wanatumia magifta wangu wa Amerika.
Ala.
Sasa ni kama wametoka Facebook, si ndio?
Kapuru. Eh.
ni kama umetoka Facebook.
Mimi Nyakwar si nilikuwa napanua tu hivi kwa kamera, nafanya soko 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 soko.
Kwanza ulikuwa unapanua mguu alafu unafanya hivi simu ne hivi, alafu unainua mguu. Sasa mguu iko hivi na kamera iko hivi. Ninaona tu chokora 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 chokora, hadi nakwambia Sidi. Sidi, rudisha kamera.
Chokora tena.
Bado umeweka hivi chokora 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 chokora, lakini Sidi wao wamefanya maajabu kwa hiyo.
Ah. Chokora.
Thank you.
We?
Na huko unaogopanga. Hadi sasa ameomoka ni Madamaria.
Kapuru guys. Mambo ya chokora.
Madamaria apiga kinembe na nyaunyo, wewe pia unaongea aje? Huko ni Misri. Mali umetoka ufai kurudi tena.
Na nikinyonga nilikuwa natengeneza.
Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Hapo hapo ndipo utasikia mambo ya chokora chokora. Kwa yule yeyote ambaye ajiulizae mambo ya chokora chokora maana yake ni nini, ni pale unapochukua cucumber unaingiza kipochi manyoya, vinaimba nyimbo ambazo haujawahi kusikia. Maji matakatifu yanamwagika, utoko Blue Band unaruka. Ndio maana ya chokora chokora. Bila kusahau mwanamke mmoja aitwaye Sugar Shambi amua kuingilia kati na kudai kwamba amemiss, amekumbuka maadui zake wa zamani kwa sababu walikuwa wakimnafikia akicheka nao akikula nao. Sasa hivi amebaki kuwa mpweke, anatamani waweze kurudi acheke nao Kichina. Sugar Shambi, chukua maiki.
Aki nimetulia hapa, nilikuwa nimekaa hapa nikasema I miss my fake friends. Oh my God, I miss y'all. I miss you so much. Guys, I used to have fun with those snakes. Oh my God, kwanza cobra. Oh, they used to talk shit about me. God, I used to have fun with those snakes. My God. Kwanza anaconda kilikuwa kinono hivi lakini kilikuwa kinaongea shit. Oh my God. I miss you. I miss you. I miss you. Oh my
Popote mlipo maadui wa Sugar Shambi, tafadhalini tafadhalini muweze kumtafuta, amewamisi sana, muweze kuzungumza. Hasa we ambaye ulikuwa mnono kama nguruwe pori, inasemekana kwamba ulikuwa mdaku mnoko mbaya sana. Sugar Shambi amekumisi, uweze kumtafuta. Ujumbe umekufikia. Aidha, majirani majirani, la mgambo la mgambo likilia ujue kuna jambo. Mwanamke mmoja aitwaye Lady Jacqueline, ukipenda mwite wa Mlambez au wa Mnyonyez au wa Mtombez, ambaye apatikanaye huko nchini Kenya, ukipenda mwite Queen of the Ndhiwa. Mwanamke huyo inasemekana kwamba eti ana mimba ya miezi 3. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa Mazuzu aitwaye Malimbuzi aka Kadoti. Ameamua kutuletea information na kutueleza kwamba Lady Jacqueline ana mimba. Taarifa kwa umma direct.
Jacqueline hakufika menopause. Oh, guys, umesikia latest? Lady Jacqueline ako na mimba ya 3 months. Nasikia anatamani kutoa. Kumbe Ajusa pia anashika mimba.
Eh? Kwani Lady Jacqueline hajafika menopause?
Menopause. Menopause.
Eh?
Nimesikia vibaya. Menopause.
I want to talk about this thing called this thing Rachel Tuma alifanya.
Naomba urudie tena kuhusu hii masuala ya mimba. Hii ni very important.
Jacqueline hakufika menopause.
Menopause, menopause.
Oh, guys, umesikia latest? Lady Jacqueline ako na mimba ya 3 months. Nasikia anatamani kutoa. Kumbe Ajusa pia anashika mimba.
Itakuwa ya nani? Halafu
Eh?
asielewi.
Kwani Lady Jacqueline hajafika menopause? Eh?
Popote ulipo Lady Jacqueline, taarifa zako tumepata, na kama kuna lolote la kutuongezea au kutuambia, tutanunua viatu vya mtoto, na kama inawezekana tumtafute Rafumuli atuongeze masikio na miguu, kama kweli ni ukweli mimba ipo, na kama kweli ni utani, tunaomba uweze kuchukua sheria mkononi haraka sana. Chukua Malimbuzi aka Kadoti umweke ndani, kwa sababu hawezi kukupea mimba ya Dotnata, mimba ya Temu, ambapo akisema badala aseme uko menopause, anasema uko menopause. Pole sana Lady Jacqueline aka Wamlambez, lakini kama mimba ipo tumpigie simu Rafumuli aweze kutuongezea masikio na mapua kwa umbali. Woto woto kwenye mudi.
Te quiero, te quiero, yaliyomo yamo, ujazo penzi kwa bero,
Yaliyomo yamo wewe mwenzako.
mwenzako migulu chegele, mwenzani naugulia kwa nje bwerere, sema upendacho utakula chengere, kinyama kurumagia nkuchumia tembele,
Ayayayayayayayaya. Ehe. Tapuru wewe. Ehe.
na bila huruma unanichuza, mambo unayabaruza, mi mtoto unanikuza. Unanichezaje kwaito okoro waito, you dey give me banana, your love is banana, nacheza kwaito okoro waito, my baby.
Ehe. Oh, thank you my darling. Thank you, appreciate you.
Tunashikana shikana, tunachezeshana, che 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 rumba, che zinatoka cheche, tukigusana gusana.
Kula ngoma, kula ngoma kwanza. Che, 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 rumba. Che, che, rumba, che. Che, che, rumba, che.
Unapendaga chocolate, mavanilla nila, tam tam sweetie, ikichenga karocha mila.
Aha. Asante sana DJ Woto Woto kwa ngoma na burudani ambazo unatufikishia kwa muda mwafaka. Aidha majirani, mwanamke huyo aitwaye Fardosa baada ya kutoka Nairobi na kukalia choo na kuoga na kung'ara, yasemekana aliporudi nyumbani amechukua vitu vyote ambavyo amepewa, anaenda kuviuza kwenye klabu mbalimbali za kuuza pombe. Fardosa baada ya hayo yote anakuja na majibu deadly deadly na kudai kwamba muniondoe kwenye mambo yenu, nimechoka na nyinyi, nyinyi sio Mungu. Hayo maneno yote ambayo Fardosa ameyafanya amemfanyia shangazi, na shangazi akaamua kumuondoa kwenye grupu yao kama unavyoijua. Fardosa akasema nyinyi sio Mungu, hamujanileta katika hii dunia, mkwende huko. Akacharaza kucharaza. Fardosa, chukua maiki.
Fardosa anatoa people. Okay guys, juzi tulikuwa tumegawa chakula. Amepeleka yote kwa chang'aa. That's so guys, sasa mimi sitaki kuongelea hizo story hapa. Mpaka manguo, kila kitu anaenda anapeana kwa
Kwa mtu mwingine achang'aa.
Yeah, so kusaidia mtu. Fardosa anatoa people.
Hapo ni shangazi akiamua kulalamika namna kunavyoenda. Tumsikize Fardosa mwenyewe.
Rafiki yako
Uende Mombasa ufanye nini?
Wapi kaburi? Wapi kaburi wewe? Ile nataka kuweka wewe ndani.
Hapo
Hapa wewe adui yako.
Ah, mwache hiyo maneno sasa. Okay guys, tuendelee.
Veronica Naru ametuma.
Baada ya hapo Fardosa kuambiwa kwamba anaondolewa kwenye group, aliongea maneno mengi sana kabla ya kutupa burudani. Tuendelee kumsikiliza zaidi.
Siwezi kupumzika hata.
Lakini mimi nitawezi kupumzika mara 10 kalaga.
Kwa nini?
Pata hiyo watu maji.
Nitawapea sisi eh?
Isipate mimi.
Si tumekutoa kwa group.
Kama wana toa mimi kwa group.
Tumekutoa kwa
Utaenda kunyonga. Alafu
Ona, tunataka utoke.
mimi nachoa kamba alafu naweka kwa shingo yangu haiwezi.
Ona, oh, huwezi jinyonga. Ni sawa. Hatujasema
Hapo ni Fardosa baada ya kuambiwa kwamba wamemwondoa kwa grupu, akasema nyinyi sio Mungu, siwezi kujinyonga, mimi bado nitaendelea kuishi. Aliongea maneno mengi, tumsikilize.
Mungu iko mbele yangu. Mungu ameshunga hii roho yangu. Ndio tuko na mtoto ya mtu ya hapa ifika iko mde yetu. Ndio tuko na hata kidogo hivi.
Tumesema tunakutoa kwa group na tunataka utoke sasa.
Kama wewe kwani wewe ni Mungu?
Mimi si Mungu.
Alafu kwani wewe ni bwana yangu?
Hapana.
Hata bwana yangu.
Hapo hapo ndipo aeleza zaidi kwamba yeye sio Mungu, akimwambia shangazi yeye sio Mungu. Kwa hiyo hata akimwambia anamtoa kwenye grupu, si kwamba anamtoa kwenye dunia. Aidha, majirani popote mlipo, nataka nisikilize kwa umakini sauti yangu mwenyewe nikiongea na client wangu mwenyewe, nijue ni kitu gani zaidi au kosa liko wapi zaidi, niweze kuzungumzia hichi kitu, ni focus.
The only part naweza apologize na nita apologize na hiyo ni lazima. Ni kwa my brand peke yake. O, hata tushaongea. Unaona? Lakini the rest no, hata mi ni binadamu nisiitwe muuaji. Na kila mtu aliona Otuoma alikuwa mgonjwa for 5 years.
Rachel,
Msikuwe one sided.
mimi si unajua mimi swagi one
Sijaongea ndio maana nimeongojea nimalize matanga ndio nirudi nyumbani niongee. The only part naweza apologize na nita apologize na hiyo ni lazima. Ni kwa my brand peke yake. O, hata tushaongea. Unaona?
Ameshafungua live. Amefungua live, amejieleza au bado? Na waulize kabla ya kufocus. Amefungua, ameshajieleza au ameomba samahani au bado? Really? Unasema bado? Client, mbona unafanya hivi? Mbona unajifanyia hivi? Lakini nataka kukuambia kitu kabla ya kufocus. Napunguza sauti kidogo. Kabla ako sawa. Ako sawa kivipi? Haya. Alisema hawatambui. Hauwezi ukapata brand bila kuwa na watu ambao wanakufuata. Na hao watu upende usipende client, unajua nakupenda sana, lazima uwaombe samahani. Hii mambo ya kuomba kampuni ambayo ulikuwa unaifanyia kazi uende uiombe samahani, uache watu ambao wanasababisha unakaa pale, hiyo haisaidii. Haisaidii. Watu wanaweza wakakujenga na wakakuvunja. Watu hawa wanaweza kukupandisha ukajiona uko juu na baadaye wakakuangusha. Jishushe chini, jishushe chini. Nakwambia ni mara ya pili, bado haijawa too late, kwa sababu ukiangalia namna ulivyojitetea kwamba huyo ambaye alikuambia masuala ya simu, wewe ukamwambia haumdinyi, eti kwamba alikutusi kuhusu ulimuua mume wako. It's painful but hakuna any evidence. Nimefanya uchunguzi wa kila aina guys, nimefanya uchunguzi mpaka nimechoka, sijaona mahali popote. Sasa but mpaka kanifuata huyo demu ambaye alikujibu hivyo, amenifuata mimi akanambia, BOSSKHAN, sikumwambia hivyo, sikumwambia hivyo. Kuna haja gani nimtukane? Mimi nilienda tu, labda alikuwa na makasiriko yake. Sikumwambia eti aliua. Mimi mwenyewe ni mjane, ameniambia yeye mwenyewe ni mjane. Kwa nini yakuambia maneno kama hayo? So labda ulireact. Kumbuka hata nani zingine zinakutegemea, hizo brand zingine zinakutegemea, but zinakutegemea kwa sababu una watu. Sasa ukishakosana hawa watu, hakuna atakayekuchukua my friend. Jishushe chini. Anyway, naomba ni focus na ya kwangu, sababu this is too much. Sasa unaenda mpaka kwa Obi na unasema watu ni comment section ni walevi, nao ndo masapota wako. It is not good, sio vizuri. Kuna utani mwingine nitakuja hapa, huyu ni mlevi ni sawa, lakini sio kwa media ukaita masupporters wako comment section ni walevi. Sio vizuri, nakwambia tu ukweli, sina ubaya mimi, nakwambia tu ukweli, sio vizuri. Ni ukweli, hapa tunatukanana, huwa tunatusiana, but inategemea kuna kitu gani ambacho kinasababisha unamtusi mtu yani. Na sio kwenda kwenye TV na radio ukaongea vitu kama vile yani. Please, kaa chini, tafakari kabla haijawa too late. Na ujue kapost nyaki kukujia safari hii, mimi nitakuwa pembeni, ndio maana nakwambia kaa, ingia. Na akija atakuja na story yako hiyo, trust me. So ingia mapema, piga magoti, omba watu samahani. BOSSKHAN, mimi si chochote bila hawa watu. Hata wewe, you are nothing without people. Kiburi hakisaidii client. Wana wanavyoitana ni walevi, eti walevi hai, unaona? Ni kwa sababu umeitana walevi. Anyway, focus.
Yari, yari, yari. Mi amor, te amo. Te quiero, te quiero. Yaliyomo yamo. Ujazo wa penzi kwa bero.
Thank you my brother.
Mwenzako migulu chege.
Thank you.
Kwa ndani naugulia, kwa nje bwerere.
Tumeitwa walevi au?
Sema upendacho utakula chengere.
Na mimi ni mlevi.
Kinyama kurumagia ankuchumie tembele.
Kunazidi kuchemka, kunazidi kuchangamka, mambo ni mengi, masaa ni machache. Wapenzi wawili waliopendana kama nyuki na asali. Na baadaye nikaja nikawatangazia kwamba wapenzi hawa wameachana pungulu.com, pale ambapo mwanamke alitoka Amerika mzima mzima akafunga safari mpaka nchini Kenya, Nairobi, akakutana na mpenzi wake au Kibenteni.
Wakapeana abujubuju abujubuju, mapenzi ni uwe, mapenzi ni galagaze, mapenzi nipeleke Shakahola, mapenzi ni nyowe ndevu, mapenzi nipeleke kwenye friji, mapenzi nifungie kwenye kaburi. Poa sana. Walipeana mapenzi wakatupia pressure. Watu wengi wakasema haita last, haita last. Lakini hawa walipogombana, nilikuwa mtu wa kwanza kuleta chai na kuambia hawa watu wameachana, lakini wakaamua kunifumba macho, kuniprove mimi wrong, wakaenda wakaungana. Baada ya kuungana ilikuwa ni kuonyesha kwamba Bosskhan alichokisema ni nini? Sio ukweli. Lakini baadaye taarifa ikaja, kaambia Bosskhan unachoma, punguza nawe unachoma. Nikasema hapana, chai kinifikia mimi friji langu aligandishi naenda nalo. Sasa basi, kumbe walikuja wakaachana. Baada ya kuachana, aitwaye Dunia Duara na mpenzi wake Richi wa ma-interview. Kuachana kwao kulianza vipi? Sijui nifunguke. Safari ya Richi kwenda Dubai baada ya kucheza game. Subiri msikize kwa makini, but this time around sitomlaumu Richi sana kwa safari hii, sitomlaumu Richi. Naomba kufunguka. Before nilimlaumu, sikiliza kwa umakini, lakini kwa hii lililotokea jana na leo sitomlaumu Richi. Baada ya kucheza game official match, akagiftiwa na mpenzi wake zaidi ya dola 4,000. Hizo ni universe ngapi? Mungu ndo anajua, mtapiga mahesabu wenyewe. Alipata pesa ya kutosha, akakumbana na mwanadada aitwaye nani? Huyu alikuja juzi hapa anavita na Anabenta, ni nani? Alipanda hapa mwenye upara, mwenye kipara fulani hivi, anaitwa nani? Cherope. Mbona mwindi na mtaratara? Angalia sura zenu. Cherope akakutana na nani? Na huyo kijana aitwaye Richi. Wakafunga safari, wakaenda mpaka wapi? Dubai. Walipofika Dubai sasa, ukumbuke mwanaume ameenda Dubai bila kumtaarifu mpenzi wake. Sijui tunaelewana hapo. Nasikia watu wakajienjoy huko. Cherope alikuwa kwenye mambo yake na huyu kijana alikuwa kwenye mambo yake. Sasa mwanamke akila akipiga simu hampati mpenzi, akiangalia anaona mazingira ya wazungu wazungu, warabu warabu na vitu vingine. Mpenzi uko wapi? Mbona sikuoni? Unanitafutia nini? Niko busy kidogo. Mbona kama umesafiri? Nimepata taarifa kwamba umesafiri. Ndiyo, nimesafiri. Kwani ulivyonigifti ulitegemea nisijienjoy? Na unaambiwa mambo yalikuwa ni mengi, mwanamke akatetemeka, akapata depression, akasema ni majibu gani hayo? Vita zikaanza kwa WhatsApp, wakaanza kuvurutana, kumanina, kumanyoko, shetani, vuta vuta, mambo akawa ni mengi. Majirani haukuwepo, jicho langu la kumanina lilikuwepo pale. Vita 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 vita, kidogo kidogo tukamwona Richi akiwa na kijana anaitwa Mohalin. Tukasema kunywa maji kidogo. Nikasema kidogo kidogo chai ikatoka Dubai ikanifuata nilipo. Nikasema mimi nani nani, siingilii mambo ya watu, hata watu wamalizane kwa wenyewe. Mtu akaenda Dubai mpaka karudi. Alivyorudi sasa mapenzi yakarudi pale, lakini si kama ya zamani. Sasa inaonekana mwanamke tayari moyo wake ulikuwa umeshavunjika. Yale mapenzi hayapo kama zamani, wapo tu kwa ajili ya kufurahisha internet, but moyo ushavunjika vunjika, mambo yanazidi kuchemka. Richi naye yuko hapo.